Ikiwa ni siku chache tangu kutokea ajali ya gari iliyogharimu maisha ya wanahabari watano huko jijini Mwanza na kidonda cha wanahabari kikiwa bado kibichi kabisa. Leo Januari 12 majira ya mchana, tumepokea kwa huzuni taarifa za kutonesha kidonda za kifo cha mwanahabari mwenzetu mwingine aitwaye Mustapha Matola maarufu kama King Sure, ambaye mpaka umauti unamkuta kituo chake cha mwisho kufanyia kazi kilikuwa ni EATV. King Sure ambaye mbali na kuwa mwanahabari aligeukia pia fani ya muziki. Taarifa za awali zinasema kwamba amefariki leo Januari 12 kwa kujinyonga yeye mwenyewe, huku chanzo kikiwa bado hakijafahamika. Baada ya kupata taarifa hizo, Global TV imefunga safari hadi maeneo ya Tegeta Salasala kwenye nyumba aliyokuwa akiishi King Sure na kukuta mwili ukiwa umeshaondolewa na polisi na kijana anayesemekana kwamba alikuwa akiishi naye ameshikiliwa kwa mahojiano zaidi. Baada ya Global TV kufika nyumbani hapo, tukazungumza na majirani wanaoishi na marehemu King Sure ili kufahamu mawili matatu yaliyosababisha mpaka ajitoe uhai wake.
Mtazamaji wa Global TV, hapa tupo na majirani ambao wanaishi katika eneo hili ambapo msiba umetokea wa kijana huyu ambaye anaitwa King Sure baada ya kujinyonga asubuhi ya leo. Sasa hawa ni majirani ambao wanapatikana maeneo haya. Bro, mambo vipi?
Safi.
Fresh. Una huu msiba wakati unatokea wewe taarifa umezipataje labda?
Nimezipata kwa majirani kwamba huyu mtu alikuwa ni mpangaji, kuwa kwamba alikuwa amepanga pale. Baada ya hapo kilichosibu mpaka kujinyonga hatufahamu zaidi, lakini majirani waliotangulia kushuhudia tukio hilo wanafahamu zaidi, ndipo walipotoa taarifa jeshi la polisi wakafika pale. Kwa hiyo tunasikilizia jeshi la polisi watakachokuwa wametuambia kwa uchunguzi zaidi, manake ni tukio la ajabu la kusikitisha, pia ni la kijamii.
Tuko na moja ya kijana mwingine ambaye pia ni jirani wa eneo hili. Bro, inakuwaje?
Fresh kama kawa.
Kama kaa. Taarifa hizo umezipokeaje za kijana ambaye ni kijana mwenzio kujinyonga?
Nimezipokea kwa masikitiko kwa sababu nilikuwa niko barabarani nikapata taarifa hizi, ikabidi nifike eneo husika. Kwa bahati nzuri nilikuwa nimechelewa, nimefika pale gari lilikuwa tayari lishapakia mwili likawa limeondoka. Kwa hiyo sikufanikiwa kuelewa chanzo zaidi cha tukio hili.
Kijana huyu ulikuwa unamfahamu?
Kwa kumuona nadhani ndo nilikuwa namfahamu kwa sababu ni mgeni na ninavyosikia ana wiki kama tatu hivi toka wamehamia.
Wewe ulikuwa unamuonaje huyo kijana? Labda yani ulikuwa unavyovuta picha, ulikuwa unaona labda anaweza kufanya tukio kama hilo?
Huwezi kuzania kwa sababu sikufanikiwa kumzoea, kwa hiyo sikuelewa ni mtu wa namna gani.
Matukio kama haya watu kujiua wao kwa wao yani au kujinyonga kama hivi yamekuwa mengi sana, hususan kwa vijana. Wewe unafikiri ni kwa nini vijana wanakuwa wanachukua hatua kama hizi?
Nafikiri ni stress tu za maisha yawezekana, kwa sababu unaweza ukawa unamuona tu mtu anatembea ila huwezi kujua ana mambo gani kichwani mwake. Kwa hiyo mpaka kufikia kuchukua uamuzi wa kufanya kitu kama hicho, huwezi kujua alisibu na nini.
Taarifa umezisikia?
Hizi taarifa kwanza zinasikitisha sana, kwa sababu tunaposikia mambo kama haya yanatokea, kwanza hata si wenyewe lazima tuingie kwenye mashaka, lakini pia yanapotokea mambo kama haya yanatufanya sisi kama vijana tuishi kwenye matatizo ambayo hatuwezi kuelewa baadaye inakuwaje. Umeona? Kwa hiyo swala alilochukua yeye kujinyonga limewatatiza watu wengi sana, hususani hata mimi mwenyewe limenitatiza. Asingefanya hivyo, ni heri kama kuna jambo ambalo limemtatiza angeenda hata kwenye chombo cha sheria, na ndio maana wakawekwa kuna wajumbe, kuna wazee, mpaka limetokea hivi. Kiukweli hata mimi mwenyewe kitu ambacho kimeniuma sana.
Aidha, Global TV imezungumza na mjumbe wa eneo hilo kujua kwamba anamfahamu marehemu King Sure au la.
Mimi ninaitwa Suzana A. Mpelembe, ni mjumbe wa shina namba 3. Naishi hapa Salasala Upendo. Ilikuwa muda wa majira ya kama saa 4:30 hivi, alikuja kijana ambaye ni jirani na hapa ninapoishi, akaja kunipa taarifa ya msiba kuwa kuna kijana amejinyonga ndani ya eneo langu ile hatuna, yani eneo la nalolimiliki. Kweli ile tukio alivyonitafahamisha vile, Na mimi nilichukua utaratibu, nikaambia nenda mkaripoti polisi, kisha na mimi mwenyewe kama mjumbe nikampigia simu mwenyekiti wa serikali za mtaa. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa akafika hapa na polisi wakaja nao pia, wakaja wakajiridhisha, kisha ikaletwa defender, ukachukuliwa mwili wakaondoka nao. Ndio tukio lililotokea leo.
Kijana huyu alikuwa anaishi na nani labda?
Yule kijana mle inasemekana kuwa alikuwa anaishi na rafiki yake.
Rafiki yake yuko wapi kwa sasa?
Rafiki yake pindi ulipokuja kuchukuliwa mwili, naye pia aliondoka na ule mwili pamoja na ile gari ya polisi.
Kijana huyu anapatikana sehemu ambapo wewe ndio kiongozi wa eneo. Unaweza kutuambia labda kama ulikuwa unamfahamu na ulikuwa unamfahamu vipi?
Huyu kijana kwa kweli kumfahamu kiundani nilikuwa sijamfahamu kiundani, ila tu nilimuona kama mara mbili tatu hivi alikuja tu kwangu hapa kama alikuwa na shida kidogo, nikamtatulia ile shida yake basi.
Ilikuwa ni shida gani labda utuelezee?
Alikuja kuomba nimchajie simu sababu simu yake ilikuwa haipitishi system, chaji ilikufa. Kwa hiyo alikuja kuomba nimchajie simu hapa nyumbani.
Okay, labda kuna taarifa zozote ambazo umezipata toka tukio hili limetokea baada ya kuchukuliwa kupelekwa kule polisi na mambo mengine ambayo yanaendelea?
Hamna taarifa yoyote niliyoipata mpaka dakika hii walipokuja watu wa gazeti hili.
Sawa, tunakushukuru sana mjumbe.
Asante.
Mpaka anafariki dunia marehemu King Sure alikuwa tayari ameachia ngoma zaidi ya 10 kwenye mtandao wake wa YouTube, ikiwemo ngoma ya Roho Yangu aliyomshirikisha mkongwe Jmo na ile ya Nishike aliyomshirikisha Belle 9. Kwa upande wa Instagram, mara ya mwisho marehemu King Sure aliposti picha ya mshumaa ikionyesha huzuni kufuatia kifo cha mtangazaji Baba T, na ilikuwa ni Novemba 16 mwaka 2021. Kwa niaba ya uongozi mzima wa Global Group tunatoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki wa King Sure na tunamuombea Mungu ampumzishe mahala pema peponi. Amin.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.